Kazi kweli kweli, mawifi mmeipata kweli kweli mjini. Mawifi mnaila kopa kweli kweli, kunuka pasipo kidonda mjini. Mawifi mnajua kweli kweli kudoboa mawifi zenu mjini. Kakangu kampendea nini mwanamke huyu? Mbona akienda kama anarudi? Mbona mwenyewe mkono wako mtoto wa kike ni mrefu kweli kweli kama mkata ushuru wa soko mjini. Unapomdiscuss, unapomjongua, unapomdoboa wifi yako mjini, huwezi kujua kakangu kampendea nini. Mtizame kwanza uso umekushuka chini kweli kweli kama baba ila kisiju. Jitizame ulivyo. Jamani mawifi punguzeni ngendembwe. Mawifi punguzeni gubu. Mawifi mnakera kweli kweli. Kakangu kampendea nini huyu? Mtizame kwanza shepu yake mwanamke kama katresi. Wewe umejiona shepu yako, wewe mbona dada mtu una shepu kama vile choo cha kulipia? Ujitizame ulivyo. Hey. Mawifi punguzeni hila. Mawifi punguzeni gubu. Sijui kakangu kampendea nini, mtizame wifi yangu huyu jamani. Tumbo lake nakwambia kama mkoba wa kinyozi. Wewe umejiona dada yake mtu? Wewe mbona dada yake mtu tumbo liko juu juu kuliko kama mfuko wa ndimu. Umejitizama ulivyo. Usipende kumdiscuss mtu kwa sababu wewe pia una madhaifu mengi. Kama kitambi pia wewe pia mbona unacho mjini? Kitambi kipo juu juu utasema umekimbia na pesa za vikoba. Ujioni wewe ulivyo. Mtizame kwanza alivyo. Mawifi mnapenda kweli kweli kudoboa wanawake wenzenu. Mawifi mnapenda kuwakosesha raha watoto wanawake wenzenu mjini. Amekuja kwenu anahitaji aishi kwa raha. Amekuja kwenu unapomwona anapendeza, si kwamba anamchuna kaka yako. Ni haki yake mwanamke kuhudumiwa ndani ya ndoa na mume wake. Wewe kinachokukera kitu gani? Mtizame kwanza mawifi, mashavu yamekushuka chini kama vile mfuko wa pipitofi. Huna hayo juu vibaya wewe. Hebu fanya yako, na yeye yote ni kwa sababu tu kaka mtu unaenda kuchukua dada zako unawajaza ndani. Unaenda kuchukua ndugu zako unawajaza vyumbani huko. Mwisho wa siku unaanza kumdharau mkeo. Wewe unaambiwa mkeo kila siku anakwambia usiku mmeo kirudi. Anakwambia mume wangu dada zako wananitukana, dada zako hawanipendi. Mwanaume mdomo kama vile supu ya ulimi. Uzungumze wala uchukue hatua zozote. Wale ni dada zangu, wale ni ndugu zangu. Sasa basi chagua moja, aondoke mkeo abaki wale. Chagua moja mjini bwana we. Usichanganye watoto wa watu. Msimchangie mtoto wa mtu jamani, ukweni huko. Haishi vizuri kama mlivyomuoa mjini. Umekuta mtoto wa mtu ngozi yake nyororo. Mwanaume ameanza kumfuja mwanamke, mwanaume ameanza kumfuja mwanamke, mwanamke ngozi imemkomaa kama kuta wa chuping. Hebu mpunguze ngendebo mjini jamani. Mawifi nakwambia vichogo vimarefuka kulikweli kama mjukuu wa madenge. Vichogo vimavuta nyuma utasema umeanguka chooni. Mawifi punguzeni maneno. Na nyie mawifi ambao ndo, na nyie wanawake ambao mmeolewa kwenye ndoa, mnakuta mawifi na maneno maneno, wala usiogope maneno yao. Usije kumwacha mume wako kwa sababu ya maneno ya mawifi. Usije kumwacha wifi yako kwa sababu ya maneno ya mawifi. Mpende mume wako, mpende la azizi wako mjini, kwa sababu maneno hata ukuta chooni hapo, maneno hata ukuta bafuni hapo, maneno mpaka kwenye majagi yapo. Wacha maneno mjini, tuchape kazi bwana. Kama kawaida tukiwa na Vodacom Tanzania tunaendelea kupata burudani kuntu kuntuba wewe. Lakini chambo maalum kabisa kwa ajili ya mawifi wenye gubu mjini. Mawifi mnakosesha raha wake wa kaka zenu mjini. Mnataka wachike mwingie nyewe ndoani, mbona mna kichefuchefu jamani? Mna kichefuchefu tena sio kichefuchefu tupu jamani cha safura, mna kichefuchefu cha kipindupindu. Mawifi mna kero kweli kweli, mna kichefuchefu cha kunywa mchuzi wa leshu. Mawifi mpunguza jamani jamani. Mja mtizame kwanza anakula na kujaza choo. Unataka fanyaje mjini? Unataka asili, unataka pige miayo kwenye ndoa? Akiwa na njaa itakuwaje kaka yenu atamhudumiaje mjini? Hebu mpunguze ngendebo jamani mawifi, mpunguze midomo mirefu kama vile pingili ya miwa TPC. Mpunguze midomo mirefu kama vile miwa ya Kagera. Mawifi mna midomo kweli kweli jamani. Mngejitizama mlivyo, sijui kaka yetu kamtoa wapi mwanamke nywele kitimtimu, mwanamke nywele fupi. Wewe umejiona ulivyo, wewe mbona nywele zako kama vile utambi wa jiko? Hatukusemi vibaya. Mwanamke nywele kama vile fungu la mchicha, hatukuzungumzi vibaya. Wewe ndo kazi mdomo mrefu kweli kweli kama vile supu ya kongoro. Wifi limepanda, wifi limeshuka. Inakuhusu nini mjini? Mtizame wifi akitembea hivi hatingishiki. Wewe mbona makalio kama vile vigoma vya dako, hatukusemi. Kazi kweli kweli. Hebu usimseme mtoto mwanamke mwenzako vibaya kiasi hicho eh. Upo bidada, tizame kwanza. Watu mna maneno kweli kweli. Kaka yetu kampendea nini? Wewe huwezi kujua kampendea nini, wewe funga mdomo. Funga bakuli. Huwezi kujua kapendewa nini jamani huyu. Mtizame mdomo mpana kweli kweli kama milango ya makumbusho. Mtabaki hivyo hivyo mjini. Mgongo ule umekupinda kweli kweli kama mabasi ya Icha. Utapata tabu sana mjini. Na mwana wewe wifi na wewe mwanamke uliolewa huko kwenu, endelea kumpenda mama mkwe, mpende na mumeo. Dada za mtu endelea kudiscuss, wa kusema, kupandishwa, kushusha shauri zao. Wewe endelea kula ndizi kimalindi. Endelea kula ndizi mzuzu. Endelea kula ndizi nani, ndizi mshare. Uko ndoani kwa raha zako huna neno. Hawataki waandamane. Wabebe bendera nyekundu kama na uwezo. Kama hatujawapa mbata. Nalijua mbata. Tutawatia mbata.
Jamani, naitwa Kijumbe Brandi, MC nambari 1 Tanzania, MC Anodi Mosha. Ya kwangu mimi ameisha. Nyuma ya kamera alikuwepo kijana Elson. Huu mzigo utakuja kuona pale mjini YouTube, lakini pia mjini Instagram tunapatikana Kili FM TZ mjini Instagram, na mjini YouTube tunapatikana Kili FM TV. Na mimi ni Kijumbe Brandi. Mambo ni kuntu kuntuba, mambo yako pambe kweli kweli mpaka 7 za mchana. Mimi yangu yameisha jamani, tukutane kesho Sadala pale Sado. Mambo yawe barida baridi, mambo yawe mkazuzu tu, sina neno, mambo yako safi kabisa. Yangu yameisha, mzigo umetoka huo. Kazi kweli kweli. Bye bye, ciao.
Asubuhi, hello Tanzania, kukikucha, Kili breakfast, no no no, Kili FM inakupa burudani na habari kem kem kwa masaa 24, no no no, Kili FM mpasua sono bari, gurumisha Simba Afrika na dunia tunafika, no no no.
Kilimanjaro, Manyara, Arusha mpaka Tanga. This time kwa spika tuna bamba 87.5 ndiyo namba. Hehehe, tunavimba ile kisimba. Kwikwi the storm, Kili drive, Kili sport, Kili moto ngoma vibe. Nalalaje machokodo hello TZ.
Tunaenda mdogo mdogo ile hivi.